Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mab'uthin rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, kwa hakika ni wajibu wetu sisi sote kwa ujumla kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutuafikia tukawa ni wenye kukamilisha mwezi ambao tulikuwa nao wa Shaaban na tukafikiwa kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwani hizi ni fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni uwezo wake ambao hakuna mwenye anayeweza kufanana na uwezo kama huo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo ni wajibu mimi na wewe na kila Muislamu awe ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka kabla hatujaingia katika mada, mwaka jana kuna ambao tulikuwa na wao katika saum tukiwa hapa ndani mwa jiji la Nakuru, wengine wakiwa sehemu zingine kadha wa kadha. Waliwahi kufunga mwaka jana, walhamdulillah, wakakamilisha na wakaanza kuingiwa na mwezi mwingine wa Shawwal mpaka ikafikia mwisho wa mwaka ambao wamefikia mwisho wa Shaaban. Kufikia hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitisha kadhaa yake na wakawa ni wenye kukitariwa. Mimi na wewe tukawa tuko hai na tukawa na afya zetu, na mpaka leo alhamdulillah tukiwa tuko ndani mwa saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya mwaka wa 1445 wa Hijiria, sawa na mwaka wa 2224. Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu na hatuna jinsi yoyote ya kufanya isipokuwa ni kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah ala kulli hal. Pia vile vile ni wajibu tumtakie rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye yeye ndiye aliyetufanya sisi tukaweza kuitekeleza ibada kama hii ya saum, kwani yeye ndiye aliyekuja kutupa mwongozo. Yeye ndiye aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa mafunzo, na ndiye aliyetupa mwelekeo wa kuweza kufanikisha swala hili la saum. Kwa hali hii pia ni wajibu tuwe ni wenye kumtakia rehma na amani yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama tukiingia katika maudhui ambayo tutakayoyaeleza inshallah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ndani mwa siku kama hii ya leo, katika saa kama hii, tutazungumzia suala ambalo linaloelezea taarifu saum wa aksamu. Tuijue saumu ni nini saumu, alafu vile vile tujue saumu iko na vigawanyo vingapi na ni zipi. Hii ndio mada ambayo kwamba tutakao kuizungumzia inshallah kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu, vile namna atakavyokutuwezesha inshallah tutaweza kuieleza kwa kudra zake na kwa taufiki yake. Ama suala la saum, tukianza kuielezea saumu ni nini, maana ya saum lughatan wa istilahatan, au lughatan wa istilahan, ni sawa tukisema lughatan wa shar'an. Istilah imetumika kiistilahi ya wanazuoni wa fiqhi katika kuieleza hii saum, wameieleza vipi ili mimi na wewe pia tuweze kuifahamu kwamba saumu ni nini kwa kilugha, kwa tamko linalotamkwa kwa kilugha ya Kiarabu.
Waarabu wanaotamko lao wametamka as-saumu. Sasa leo tutajaribu kuieleza taarifu ya saum kwa namna ambavyo kwamba tulivyoelezwa na wanazuoni waliokuja katika kuzieleza tafasiri kama hizi. Kwa upande wa lugha tukaambiwa huwa al-imsaku. Saumu lughatan al-imsaku. Lugha kisaumu kwa upande wa lugha ni kule kujizuia kwa namna yoyote utakavyokufanya wewe utakuwa yuko katika suala la kuwa umejizuilia kwa sampuli utakavyokufanya. Ama kwa upande wa istilah, wanazuoni wametueleza kwamba saum kwa istilahia ya wanazuoni wa fiqh watuambia at-ta'abudu lillahi, ni kufanya ibada, kule kufunga ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil imsakin, kwa kujizuilia. Tayari istilahi imerudi pale pale katika taarifu ya lughatan, kwa sababu lugha ametuambia ni al-imsakun, ni kujizuilia kwa kitu chochote. Mtu akijizuilia mfano kutokana na kula, ukijizuilia ukasema mimi sitaki kutoka nyumbani, ukajizuilia ukasema mimi sitaki kufanya jambo fulani, ile kwa lugha inaitwa as-sawmu, ni al-imsak. Ama kiistilahi ya wanazuoni wa fiqh watuambia ni kufanya ibada kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, nayo bil imsaki, ibada yenyewe kufanya kwenyewe katika kule kumfanyia Mwenyezi Mungu ni kule kujizuilia wewe. Wakati unaposema nimefunga, unajizuilia anil akli, kutokana na kula, washurbi, na kunywa, wasairi mufattirati, na yale mabaki mengineo ambayo ni yenye kukufunguza wewe wakati ikiwa wewe umefunga. Hii ndiyo taarifu ya saum kwa upande wa lughatan na istilah. Kutokana na yale yenye kukufunguza wewe saumu yote kwa jumla yalobakia yaingize katika suala hili la kuwa wewe umejizuia nayo mambo kama hayo, ndio utaitwa wewe umefunga. Inaanza vipi saumu au inaanza wakati gani? Saumu inaanza min tului alfajiri, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri. Alfajiri ikianza kuchomoza, kuna saa au kuna alama ambayo utakapokuiona alama hiyo inaitwa tului alfajiri, tului alfajiri, kuchomoza kwa alfajiri. Yaani alfajiri imeanza kuingia wakati huo. Nao tumeelezwa, wanazuoni wametuambia kunao alama utaiona katika uwingu wakati ikiingia alfajiri, kuna mwangaza fulani utauona umeingia. Huo ndio wakati unaanza wewe kufunga. Walakini alhamdulillah, leo mambo imekuwa ni rahisi sana, tumewekewa mpaka nyakati. Utakuta kwamba mahali fulani ikifika saa fulani, kama leo hapa tuko ndani mwa Nakuru tunafunga kuanzia 5, ikifika 5 20, 5 20 21 20 hapo pale ukifika hiyo masaa wewe unajizuilia kula, ufai tena kula. Tutaambiwa alfajiri imechomoza kwa masaa vile ambavyo kwamba imezowekwa. Ala kulli hali, kwa kila sampuli wamejaribu wenye kujaribu kutuwekea nyakati ili kusudi tujue tutaanza lini kufunga na tutaanza lini kufungua. Kwa hivyo saumu itaanza kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, min tului alfajiri ila ghurubi shamsi, mpaka kukuchwa kwa jua. Ile jua limekuchwa pale, wewe tayari unafaa ule, hata kama haijaadhiniwa. Waweza kuwa uko sehemu zingine lakini hakuna misikiti. Waweza kuwa uko sehemu zingine misikiti iko mbali. Waweza kuwa uko mashambani, pahali popote ulipo. Usiseme kwamba itakuwaje mimi na sina wakati, mimi sina saa, sina simu, sina adhana. Unaambiwa ule wakati unapoliona jua limezama.
Hiyo ndio kuanza kufunga na kumaliza kufunga. Kwa hivyo inaanza alfajiri ikiingia na inamalizika saum magharibi ikiingia, bimaana jua likitwa. Suala hili wanazuoni wametueleza kwa urefu, na imekuja suala hili la saum kwenye aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza katika hikaya na Maryam. Maryam mama ambaye aliyemzaa Nabii Allah Isa, pindi alipokuja katika yale masala yake ya kutaka kujua wale ambao kwamba waliokuja kuona kile kitendo kilichofanyika katika familia yake yeye na Maryam, wakataka kujua ni nini kimefanyika, mbona umetuletea mambo kama haya, mambo ambayo kwamba hayajawahi kufanyika. Yani wakati alipopata ujauzito kubeba mimba ya Nabii Allah Isa. Kwa hivyo pale Mwenyezi Mungu alijua kuna mambo yatakuja mengi tu kujadiliwa. Huyu na Maryam alimwambia, wakati watakapokuja kukuhoji wewe waambie inni nadhartu lirrahmani sauma. Sasa hii sauma ya Maryam ilikuwa je, ndiyo hii saumu ya kufunga kama tunavyofunga? Ndio maana kwanza tukaambiwa ni lazima tuijue saumu kwa upande wa lugha na tujue kwa upande wa kisheria, kwa kisheria. Kwa hivyo hii saumu aliyoitamka na Maryam ndio ile lughatan al-imsakun, ni kujiziwilia. Mtu akinyamaza tu akisema mimi nimetia nia ya kufunga, lakini utamwona anakula, kumbe nia yake akasema, aliposema nimeweka nia ya kufunga, bimaana amenuia kutozungumza, yeye hafanyeji? Hazungumzi. Ndio hiyo na Maryam. Kwa hivyo al-imsaku bimaana kama tulivyoeleza kwamba kwa namna utakavyokuijalia, ukasema mimi nimenuia kufunga, sawa, ima kutoka nyumbani ama kufanya jambo fulani ama kufanya jambo fulani, bimaana kwa upande wa lugha itarudi katika al-imsaku. Na kwa upande wa kisheria ni kama tulivyoeleza, ni kufanya ibada, kujifunga wewe mwanadamu, ufunge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri hadi kutwa kwa jua. Na kufunga kwako umeambiwa ni ujiziwilie kula, kunywa na mambo mengine ya kufanya yale yatakapofanyika, na mambo mengine yale ambayo kwamba utakapokuyafanya atakuwa ni yenye kufanya wewe somo yako ivunjike, ujizuilie na mambo kama hayo. Hiyo ndo taarifu kwa ufupi ya saumu. Ama saumu iko na vigawanyo vyake, na lazima tujue saumu iko na vigawanyo. Tusije tukasema kwamba sisi twafunga, lakini tukiulizwa, je, saumu imegawanyikaje? Iko na vigawanyo vingapi? Hiki ni kigawanyo gani katika vigawanyo vya saumu? Ndio leo tungependelea inshallah tuzizungumzie kwa namna ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atakao kutuafikia inshallah. Tukiingia katika suala vigawanyo vya saumu, tuambiwa asaumu lahu aqsamun, saum iko na vigawanyo. Yankasimu saumu, inagawanyika saumu kwa namna itakavyokuwa, bi'tibari kaunihi ma'muran bihi, kwa kuzingatiwa kuwa hii saumu imeamrishwa kwa kufungwa, au manhiyan anhu, au imekatazwa kufungwa shar'an, kwa kisheria. Taarifu tumeshaitoa. Sasa hii tunaingia katika vigawanyo vya saumu, na tunaambiwa saumu inagawanyika kwa itibari itakayokuwa, ikiwa ni itibari ambayo imekuwa ni ya maamuran bihi, kwa namna ambayo tumeamrishwa kuifunga, au ni manhiyan anhu, au ni kwa namna tulivyokatazwa, lakini shar'an, kwa kisheria. Imegawanyika saumu ila kismaini, tutapata vigawanyo vyake ni vigawanyo viwili. Ama kigawanyo cha kwanza, al-awwalu, kigawanyo cha kwanza cha saum huwa almaamuru bihi shar'an. Kigawanyo cha kwanza cha saumu ni saumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiamrisha kufungwa saumu hiyo shar'an, kwa kisheria. Kigawanyo cha kwanza ni saumu iliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ifungwe saumu hiyo shar'an, kwa kisheria. Wa huwa kismani, nayo saumu hii ambayo imeelezwa katika kigawanyo cha kwanza ni kufunga saumu ambayo iloamrishwa kufungwa saumu hiyo kwa sheria. Sheria ya Kiislamu imeamrisha hii saumu ifungwe, ndio kigawanyo cha kwanza. Kigawanyo hicho nacho imegawanyika mara ngapi? Mbili. Hicho kigawanyo cha kwanza ambacho ni kigawanyo cha saumu ambayo imeamrishwa ifungwe saumu hiyo, lakini kupitiwa nini? Kisheria. Imegawanyika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza, asaumu lwajibu, ni saumu ya wajibu. Wajib ni sawa na kusema ni kigawanyo cha lazima. Wajibu ni kitu lazima au ni kitu cha faradhi, bimaana wahid. Alwajib walfardhu bimaana wahid, ni kitu kimoja. Zote hiyo wamaanisha ni kitu ambacho ni lazima. Kwa hivyo saumu ya kwanza katika kigawanyo cha kwanza ni saumu ya wajib, saumu ya lazima ambayo inampasa kila mmoja katika hao awe ni wenye kufunga, katika wale ambao kama ni mukallafina, hao ambao walokalifishwa na sheria. Nayo saumu ya wajib iko na sampuli. Wajib iko na sampuli zake nayo pia vile vile. Lazima tuelewe kila kifungu. Saumu ya wajib iko na sampuli mbili pia. Hatujaenda mahali pengine, tuko kwenye kigawanyo cha kwanza cha saumu ambayo imeamrishwa na sheria watu waifunge. Saumu hii tukaambiwa imegawanyika mara mbili au vigawanyo viwili. Tukaambiwa kigawanyo cha kwanza ni asaumul wajib, ni saumu ya lazima mtu kufunga, yule ambaye kwamba ni mukallaf. Nayo saumu ya wajib iko sampuli mbili. Saumu ya wajib wa huwa ala nawaini, iko sampuli mbili. Sampuli ya kwanza wajibun bi asli shar'i. Sampuli ya kwanza ni lazima kwa asli ya sheria ya Kiuislamu mtu kufunga. Sampuli ya kwanza ya somu ya wajib ni ile ambayo kwamba asli ya sheria imefanya iwe ni wajib kisheria tu yenyewe. Nayo ni gani? Ni ile ambayo kwamba imekuwa ni lazima ifungwe bighairi sababin, pasina sababu yoyote, minal mukallafin. Na hii imetokamana na yule ambaye kwamba ni mukallaf. Asiyekuwa ni mukallaf haijakuwa ni wajibu kwake. Mukallaf ni aliyekuwa ni baligh, ambaye amefikia haddi bulugh, mpaka kuwa mkubwa, amefikia hadi ya kwa yeye sasa anaitwa ni mkubwa. Maana kubalighi ni mtu ambaye kwamba sasa ameshafikia mustawa wa kuwa ni wajibu afanye yale aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo sampuli hiyo ni kama mfano wa saumu gani? Wa huwa saumu Ramadhana, saumu ya wajibu ambayo hii imekuwa ni lazima ifungwe, ni saumu ya Ramadhani kama hivi yenye tuko nayo sasa hivi. Hii ni lazima, sheria imetuwekea kwamba sisi tufanye nini? Tufunge. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba. Pale nimetaja kwamba alwajib walfardhu bimaana al lazim, yani kitu wajib na faradhi ni kitu lazima, sawa. Na hili la ulazima Tutapata tena kwamba yaweza kuja kwa upande mwingine ukaambiwa wewe ni kitu kimekulazimika kufunga, mfano ya wajib au ni kufunga saumu iliyokupasa kuifunga kwa sharia aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, kwa tafsiri iliyotafsiriwa na wanazuoni, kwa tamko alilotamka kutiba. Kutiba bimaana furidha. Tumefahamiana eh? Hizo ni mafuhumu mbalimbali katika matamshi ambayo yalotamkwa katika kuizungumziwa saumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuambia amefaradhia juu yetu sisi kufunga saumu ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo hii saumu ya Ramadhani inaitwa ni saumu ya lazima, saumu wajibu. Ndicho kigawanyo cha kwanza hiki cha saumu. Sawa? Hiki ni kigawanyo cha kwanza cha saumu na imemlazimu kila ambaye kwamba ni mukallaf, ikifika wakati wake anastahili afunge. Ama hii saumu ambayo tumeambiwa ni wajibu, kama tulivyoelezwa kwamba iko na sampuli mbili au iko na vigawanyo sampuli mbili. Katika sampuli ya kwanza tukasema ni sampuli ya lazima mtu kuifunga, nayo ni wajibu ambayo kwa sababu imekuja kwamba wewe ni mukallaf ulazimike kufunga somo kama hiyo kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni lazima tuifunge. Vile vile wajibu katika saumu, baada ya saumu ya Ramadhan tunaambiwa ni saumu an-nadhri, saumu ya nadhiri, saumu nadhri, saumu ya nadhiri, wal kafarati, na saumu za kafara. Pia ziko saumu zingine zinaitwa kafara, wal qadha, na saumu za kulipa. Saumu za nadhiri ni saumu ambayo kwamba ni lazima. Hii lao mtu ataweka nadhiri, haikulazimika kuifunga hii saumu kwa sababu haijawekwa, lakini wakati atakapokuiwekea nadhiri atalazimika kufunga. Mfano, mtu akaweka nadhiri akasema, mimi niko na shida kila wakati naugua, ama mimi niko na shida ya familia yangu kila siku wako na mambo fulani, au wameenda mahali ambapo kwamba kila siku habari zinazokuja ni mbaya huko mahali walipo. Kwa hivyo wakipata afueni au nikipata afueni, Mwenyezi Mungu akinipoza maradhi haya, au nikifanikiwa na jambo kama hili ambalo kwamba nalolitaka sijalipata kwa muda mrefu, naweka nadhiri ya kufunga mwezi mzima. Sasa ile saumu ambayo umezoiwekea nadhiri itakulazimu wewe ufunge ule mwezi ambao umeutaja kwamba mimi nitafunga mwezi mzima. Hiyo ni lazima. Pili, baada ya kwa wewe umeweka nadhiri, umelazimika kufunga. Kuna na saumu nyingine ya lazima, nayo ni saumu ya kafara. Kafara ni saumu ya kulipa kafara ya kile kitendo ulichokifanya. Mfano, sasa hivi tuko kwenye saumu za Ramadhani. Lao mtu atafanya kitu ambacho kwamba kimekatazwa kufanya, mfano katika suala la kulala na mke wake, tumeambiwa ni al-imsak. Wewe ukienda ukaingiliana na mke wako mchana wa Ramadhani, pale umelazimika wewe utoe kafara ya hiyo saumu. Na nyingine katika hiyo ya lazima ni al-qadha, saumu ya kulipa. Umekula Ramadhani kwa ruhusa ambayo umeruhusiwa kula kwa yule msafiri mgonjwa, na baada ya hapo ile saumu ni lazima ufanyeje? Uilipe. Hiyo ni kigawanyo cha au ni sampuli ya kwanza. Sampuli ya kwanza ambayo ni ya saumu, kama tulivyoelezwa kwamba ziko na zigawanyo sampuli mbili. Zigawanyo zake kwanza ni ziwili tukaelezwa, na baadaye tukaelezwa hicho kigawanyo cha kwanza, na kigawanyo cha kwanza pia tukaelezwa kwamba pia iko na sampuli mbili. Sampuli ya kwanza tukaambiwa ni saumu ya lazima. Ya pili, nikimaliza kigawanyo cha pili, sampuli ya pili ya saumu ni saumu asaumu almustahabu.
Saumu iliyopendekezwa ya sunna yoyote hiyo ni sunna. Hicho ndicho, hiyo ndio sampuli ya saumu ya lazima ya saumu ya pili. Hiyo ndio sampuli ya pili ya saumu. Ama kigawanyo cha saumu cha pili ni saumu tatawwu'il almutlaq, ni saumu ya sunna tu, sunna yoyote ukijisikia akasema leo mimi nataka kufunga. Wa huwa ma jaa fi nususi ghaira muqayyadin bizamanin muayyanin, nayo ni ile iliyokuja kisheria ambayo haikuwekewa muqayyad, haikufungiwa mahali au haikufungiwa zama au haikuainishwa kwamba ni wakati gani ufunge. Temu yoyote ukijisikia kufunga utafunga. Hiyo inaitwa saumu at-tatawwu. Katika kigawanyo hicho mtu ana uwezo wa kufunga kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau mtu atafunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ametuambia Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam faida yake au thawabu zake ataepushwa na moto wa Jahannam kwa umbali wa miaka 70. Ala kulli hal ni mengi katika masala ya somu ya sunna yale ambayo kwamba yanapatikana ndani ya faida zake. Ama tukimalizia kigawanyo cha pili cha somu ya tatawwu ni somu tatawwu'in muqayyadin, ni somu ya sunna iliyowekewa muqayyadi, yani iliyofungiwa. Kufungiwa ni maana imewekewa wakati maalum au sheria imekuja kueleza kwamba saumu fulani ifungwe wakati fulani, ka saumi sitti min Shawwal, kama saumu ya sita Shawwal. Huwezi kufunga saumu ya sita mwezi ambao kwamba si wa Shawwal, lazima kwanza uswali Eid al-Fitri, baada ya hapo ufunge saumu ya sita tu Shawwal. Hii inaitwa ni saumu ambayo ni ya sunna ambayo ni muqayyad. Kwa hivyo saumu ya sunna pia ziko sampuli mbili, ya kwanza ni mutlaq, ya pili ni muqayyad. Mutlaq ni ile ambayo kwamba haikutajwa ni wakati gani, ni muda gani. Muqayyad ni ilotajwa wakati fulani ndio inatakiwa ifungwe, kama saumu ya sita tu Shawwal, yaumul ithnain, siku ya Jumatatu watu wanafunga ni sunna, siku ya Alhamisi, siku ya Arafa, yaumu Tasua wa Ashura. Hizi ndio saumu za tatawwu, sampuli ya pili au kigawanyo cha pili cha sunna ambazo ni za muqayyad. Hiyo ndio taarifu kwa ufupi na vigawanyo vya saumu kwa namna ambayo kwamba tumezozieleza inshallah. Kwa hapa Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya tuliyoyataja au tuliyoeleza inshallah kwa mukhtasari kama huu, na ajalie yawe ni yenye kuthibiti ndani ya mioyo zetu na tuwe ni wenye kuifanya kazi inshallah wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ama kwa jina kamili naitwa Ustadh Qasim Mzee Athman, maarufu ni Mzee Qasim Athman, ni mwalimu wa DAARUL MINHAJH hapa Nakuru. Tunawaomba nyote kwa ujumla muwe ni wenye kuitizama channel yetu hii ya DAARUL MINHAJH kupitia kwa YouTube. Inshallah tutawaombea kila ya kheri na tunaombea Mwenyezi Mungu awafanikishie katika mambo yenu inshallah, na sote kwa jumla tuwe pamoja na tushirikiane katika kuendesha gurudumu hili la dini. Wabillahi tawfik.